Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yetu.
Tafasiri ya unit moja inapata lita ngapi? Watu hatujui. Na hata mimi siku ile nikawa na kumbukumbu, baadaye nikasahau. Lingekuwa ni zoezi endelevu. Lakini la pili, kama ingewapendeza wizara, hawa sisi tunayotumia maji, kuna wale wanakuja kusoma mita. Sasa mara nyingi utapata taarifa, utapata simu kwamba kutoka nani, kutoka namba fulani hadi namba fulani, wewe umetumia mita kadhaa, kwa hiyo shilingi kadhaa. Sasa kuna sehemu nyingine ukifikiria hivi alikuja lini msoma mita, hujui. Kwa hiyo maeneo mengine mtu amekaa tu pale sasa hivi tumpe shilingi ngapi mwaka huu, mwezi huu tumpe milioni hizi na kadhalika. Kama ingewapendeza zaidi ili kuendelea kuboresha, kungekuwa angalau na madaftari. Maana tukiwalimisha hata sisi watumia maji, akiwa na daftari pale kwake inapendeza. Akija yule msoma mita afike pale ripoti, nimekuja tuishia namba 20. Kwa hiyo akiangalia ile mita sasa tumeziongezeka 3, 23 mwezi huu. Ana sign pale, unabaki na kumbukumbu. Ili bili inapokuja na wewe siku moja ukisoma unasema ndio ile ile. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo kidogo mtu unaweza kushangaa mwezi mzima ametumia zaidi ya unit 20. Ukiangalia matumizi yaliyoko pale na alikuja lini msoma mita, kidogo inakuwa shida. Kwa hiyo mimi kwa kifupi, katika kuboresha ile ilani yetu na sisi watumiaji maji tuendelee kuboreka vizuri, ningeomba mtusaidie katika hilo. CCM oyee.
Oye. Sana mpigieni makofi sana mwenyekiti. Mpigieni makofi mengi sana mwenyekiti. Mwenyekiti oye! Wenye viti wapo wengi sana lakini huyu jembe wembe. Mwenyekiti, umenigusa sana na nianze na hili jambo lako. Ni haki ya mwananchi wa taifa hili kupatiwa huduma ya maji. Na jukumu la kumpatia maji ni jukumu letu sisi Wizara ya Maji. Na tulikuwa tukifanya hivyo kutumia mamlaka zetu za maji, lakini wakala wa maji vijijini kwa maana ya RUWASA. Sasa pamoja na wizara sisi kuwa na jukumu la kumpatia Mtanzania maji, lakini Mtanzania ana wajibu wa kulipia bili za maji. Pamoja na ulipaji wa bili hizo za maji na wajibu wa kulipia bili za maji, lakini bili hizo zisiwe bambikizi. Mtu ametumia maji ya shilingi 20,000 alafu wewe unamletea bili ya 180,000 kama vile ana kiwanda nyumbani kwake. Haiwezekani. Nilifanya ziara kwenye baadhi ya mamlaka zetu na ilifika hatua kwenda EWURA ambao ndio wadhibiti wa bili za maji kuonyesha mianya na mapungufu ambayo yanofanywa. Kwanza, kutoshirikishwa wananchi juu ya ulipaji wa bili za maji. Huwezi ukamletea mtu message, hauwezi ukaenda kwa mtu unasoma bili ya maji kwenye mita alafu yeye pasipomshirikisha. Hilo jambo tumelitolea agizo, lakini unapokuja kwa mtu pia unapomshirikisha lazima akuandikishe, akusaini kwamba hapa leo tumetumia uniti 20 zilizokuwepo. Ina maana akirudi tena aonyeshe pale 20 zimepanda kiwango gani. Uniti ya maji moja kila mamlaka ina gharama zake. Wapo kwa mfano Dodoma ni 1200. Tunapozungumza uniti moja ya maji maana yake ni lita 1000. Na lita 1000 maana yake nini? Ndoo hizi za lita 20, 50. Ndoo za lita 20 ngapi? 50. Kwa hiyo kama hapa uniti moja mnalipa shilingi 1000, maana yake ndoo moja ni shilingi ngapi? Shilingi 20. Kwa hiyo ina maana utumie ndoo ngapi? 50. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunachotaka mamlaka zetu za maji, narudia tena, mnapokwenda kusoma bili za maji lazima muwashirikishe wananchi husika, lakini pia lazima muwasainishe. Lakini lipo jambo ambalo pia nataka nilizungumze hapa. Ikitokea mwananchi amekatiwa maji na mwananchi yule ambaye amelipia bili za maji ndani ya masaa 24 anatakiwa arejeshewe maji hayo. Lakini lingine, tunaona namna rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alivyofanya uwekezaji mkubwa katika miradi ya maji. Mwananchi anapotaka kuunganishiwa maji na anapokuwa amelipia bili, amelipia maunganisho ya maji ndani ya siku 7 anatakiwa mwananchi yule awe ameshaunganishiwa maji. Niwaombe sana na kuwataka wakurugenzi wa mamlaka zote za maji nchini kuhakikisha mwananchi anapokuwa amelipa maunganishio ndani ya siku 7, yoyote ambaye atashindwa hivyo, huyo atakuwa hatufai na atupishe mapema ili tuweke watu ambao wanaweza kusaidia rais wetu na kuwasaidia azma ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao ndio tumeingia nao mkataba. Lakini kikubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, na sisi kama viongozi, na natoa taarifa, naomba muwafikishie EWURA. EWURA lazima wajitafakari juu ya bili za maji. Leo Mwananchi wa kawaida akifanyiwa tatizo lolote basi anakimbia polisi au mahakamani. Lazima wasimamie bei ambazo zilizoidhinishwa katika mamlaka zote kuhakikisha mwananchi huyu masikini analipa bili sahihi. Lazima watoke ofisini kuhakikisha kwamba wanakagua mamlaka zetu ili kuondokana na ubambikiziaji wa bili za maji.